Ndio crime iko juu kabisa. Kitu ya kwanza, girl child akipitia hapa, kwa hii kuko na open space kubwa sana. Girl child akipitia hapa, watu wanapitia gender based violence, watu wanapitia, wanarepiwa huku. Kuna light ni chache. Mtu akitumwa kwa duka, giza ikiingia saa 1 unanyongewa hapa. Ukitoka nje useme unaota jua ama uanike nguo hapo nje, inapotea. Kuko na ukora mwingi sana ambao unaendelea na hukukua. Sisi watu tulikuanga na ile umoja ambayo unajua huyu ni jirani yangu, huyu ni neighbor yangu, akihitaji hii, akigonjeka tunachukua na sisi wote. Saa hii crime yenye iko hapa ni mbaya sana. Saa hii kuko na vijana wenye wameingia kwa drugs. Mimi niko na beshte anaitwa Timo. Timo alikuwa tu mpoa. Saa hii after amegongewa, wazazi wamekuwa na shida, mamake amegonjeka, yeye mwenyewe sasa ameingia kwa drugs kabisa, anakunyonga pombe hizi za 10-10. Hata umejaribu kumuongelesha a change depression. Mwingine saa hii niko na neighbor pia, niko na madam mwingine, watu wanauliza vile atafanya, haezi change. Mi akuje tu atuambie vile anataka. Atuambie vile anataka. Juu mimi siwezi handle hii kitu. Alafu unakaa hivi unasikia ni best yako, ni jirani yako, amefanya nini, ameuliwa. The other day kulikuwa na wengine ladies, mabeshte yetu wengine walipatikana side za Kware. Hii si fair. Sasa hizo vitu zimefika hadi huku, hazikuanga. Crime iko juu, girls wanarepiwa, maboi huku nje hawana kazi. Mtu alikuwa na kuku zake, ulisema umegrow na kuku, ndio umegroisha zikafika hapo, umekufikisha hapo. Saa hii kuku zenu nilikuwa nazo huku zote, watu wanauza kuku saa hii. Mimi sina kazi. Nguruwe ziko huku, zingine nimeacha huku, ziko zinaibiwa, zingine ziko kwa dumping, ziko hakuna, yani umekill dreams za watu zimekuwa killed. Kindly, Jesus alikuwa na compassion, so uko tu na compassion, utufikirie tu for the sake of the youth wa hii area yetu, for the sake of the youth. Na generation yenye inakam, generation yenye inakuja, kindly Mr. President. Huku kuko na sasa, hii ni legacy gani? Watoto gani hawa wadogo watasemanga nini? Alafu notice yenye kwanza tulitolewa kama hata sisi ni kazi binadamu. Watu hupewa, landlord anapeanga watu notice ya 2 months, 3 months. Sisi leo, kesho, amkeni, tokeni na nisiwapate hapa. Na mkikuja kama huyo neighbor amesema hapa, vile alikuwa ametoka asubuhi akapata pikipiki yake imeinuliwa imevunjwa. Hii nilijaribu hadi kupiga nduru nikisema msikanyage mabati. Katapila inakuja inakanyaga mabati na inakunja. Inakunja hata hataki akubakishie. Aya, nguruwe zinakuwa, vitu zinakuwa tu chaos, scattered. Yani hakuna, tumerudi kaa tu siku za Idi Amin.
Nyewe.
Idi Amin. Hizi vitu hii si fair, hii si fair. Hii Kenya ni moja. Kenya, we have a very beautiful country. Hatujaifika hapa. Hatujaifika hapa. Tuko na nchi rembo zaidi, nchi poa kabisa. But sasa tukianza hivi, watu sisi ndio huwa tuna, sisi wa Kenya ndio huwa tuna host nchi zingine. Sasa hii sisi tukiwa hivi, sisi tukiatakiwa, sisi tutaenda kwa kina nani? Tutaenda kwa kina nani? Kindly. Tafadhali. Ukikula, ukisherekea, na hata hii sherehe ambayo imepita, utufikirie na Mungu akuongeleshe, usipate usingizi, utufikirie tafadhali. Naomba kwa heshima na taadhima. Mimi hata niko hapa na kuna wengine pia ambao ni walemavu wako huku, wako huku. Kuna mtu ana place ya kukaa. Ana place ya kukaa. Sasa hii Christmas watu wakisherekea, sisi tukulia tunalia. Mimi niko na machungu. Niko na machungu for the sake of my friends, my parents. Mimi wenyewe wamezeeka, wametulia, tumegrow. Sasa tulikuwa tunafikiria vile wao watakuwa. Sasa hii ni kubaya, kumeharibika tu kabisa. Kindly tufikirie hata kwa plan zako. Juzi ulikuja ukafika hapa Soe, ukakuja St. Arnold.
Ukakuja St. Arnold ukasema unajenga hata huku pata hata tu nafasi tu kidogo, uteremke tu huku chini uone vile watu tumefanyiwa. Kindly, si Mungu tu akutembelee, ukuwe na compassion, ukuwe na compassion kama ile ya Christ, because unapenda Christ. Ukuwe na compassion, ukuje utuweke kwa plani yako. Thank you, na Mungu akuongeleshe leo usiku kindly.
Chukua hii guys.
Shika huko mahali inaandikwa GK. Unajua hii kitu ni exhibit mzuri sana. Hii namba.
Hii ndio project Ruto amewaletea. Hii ndio ilibomoa hii ndio ilibomoa.
Oh, hii
Ni ya kutandaza.
ni ya kutandaza.
Kuongea kama mama, rais wetu Ruto tulikupigia kura na tukakupenda zaidi, na wewe ukasema hata wewe umetupenda, lakini kile umekufanyia unasemanga Bwana asifiwe, Mdona Roshio kila wakati, lakini umesahau ule Mungu ambaye alikuumba, ndiye aliumba hawa watu ambao umebomolea. Hawana makao, watoto wao hawana makao, watoto hawaendi shule. Tazama rais wetu, tulikupigia kura. Kwa nini tulikupigia kura? Tulikuchagua. Tazama, angalia, tumekuwa na mapresidenti wengi wajawahi kubomolea sisi, kubomolea watu. Na tazama wewe mtu wa tano, wewe ndio unakuja unabomolea watu, itakuwaje?
Itakuwaje?
Unataka namna gani? Hakuna siku ingine tena utataka upigiwe kura kama wengine wakina Rais Kibaki, Uhuru wamefanya mazuri, na wewe unataka watu waseme wewe ni mtu wa kufanya mabaya. Na tazama sisi male tuko saa hii tunalala nje, hatuna makao. Tazama hata wakati ya saa hii tunakuja kwako ili ufanye nini? Utupeleke hata tukuje State House, tukule na wewe, tukule na wewe. Ulikuwa hapa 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 tu, ulikuwa tu hapa, ati unapeana pesa,
Leo ni birthday yake.
unapeana pesa kwa makanisa. Hiyo makanisa ni sisi. Tazama, walikataa kwa maana ulikubomolea, na sisi ndio tunapelekanga huko sadaka.
Kweli.
Sisi ndio washirika wa huyo Mkatholiki.
No, St.
Ndio Father alikataa pesa, kwa maana sisi ni washiriki wake, wale ambao tunapeananga kale kadogo, atuwe tunaseseka, na wewe ndio unakuja unapeana ile kubwa.
Arnold. Yeah.
Utukumbuke, utukumbuke male tuko sasa. Wakati ya saa hii ukumbuke utakupeleka wapi? Ha? Utakuondoa kama ulikuondoa hapa, unatupeleka wapi? Au tukufwe? Ha? Miti ndiyo itakupigia kura wakati ingine. Au hizi mawe, tazama mawe, mawe tu. Na tingatinga ndio hii. Tingatinga ndio hii inafiega. Inafiega ndio itapiga kura. Ni hayo tu.
Tuambie unaitwa nani mama?
Oh, naitwa Lucia Mwendwa.
Uko tayari kukaribishwa State House?
Niko tayari.
Ukifika State House utamwambia nini rais?
Mimi taambia rais akuje aone male sisi tunalala, na aone male tunalala nje na watoto wetu, na aone vile tulibomolewa, vile tunahangaika, na aone wale ambao wamekufa wako mochari, wengine tumezika
Wengine wamezikwa.
mpaka makanisa, mpaka mashule. Tutaenda wapi? Hata wakati ya saa hii kwa watoto school tumefunga sasa. Tulikuanga na nini na secondary. Wazazi hawana pesa ya kulipia watoto kwa maana aliwabomolea, na hapo ndio wanatoa kidogo kidogo wakikula. Sasa watatoa wapi ya kulipa school fees? Ndio mwalimu naye apate vile anaweza fanya nini kulipa walimu. Sasa mwalimu ameshindwa kulipa walimu. Sasa ye aangalie hiyo maneno. Ni hayo tu.
Sawa.